Zangu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye jambo hili ambalo na sisi vile vile tumekaribishwa, linalohusiana na Bunge Bonanza ambalo tayari tarehe yake imeshatangazwa. Lakini ikikupendeza, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge Bonanza, Mheshimiwa Festo Sanga, uniruhusu kwa dakika chache nimpongeze Rais wa TFF ndugu Wallace Karia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, anaendelea kuifanya na tuna imani ataendelea kuifanya kwenye kipindi chake chote ambacho atakuwa. Naniruhusu?
Tunaruhusu hilo, na hata akigombea pia tunamuunga mkono.
Asante. Nadhani ndani ya wiki hii tumeona taarifa ligi yetu ya Tanzania imekuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Hadi kufikia hapa kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika, kuna kazi kubwa ambayo imefanywa na mamlaka husika kwa maana ya TFF kwa kushirikiana na chombo chake ambacho ni bodi ya ligi. Na sisi ni wadau katika ligi hiyo kwenye kufanikisha malengo hayo, lakini kama kusingekuwa na uongozi madhubuti, kama kusingekuwa na usimamizi mzuri, tusingefikia mafanikio haya ambayo tumefikia. Kwa dhati kabisa, Simba Sports Club tunampongeza Wallace Karia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuifikisha ligi yetu kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Yeye binafsi ameanza nayo mbali tangu kipindi hicho ligi ikisimamiwa na TFF na baadaye ikaja ikasimamiwa na kamati ya ligi ambayo yeye alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi na viongozi wa mwanzo kabisa, mwenyekiti wa kamati ya ligi, na baadaye imekuja kuwa bodi ya ligi. Alisimamia kamati ya ligi, akatengeneza kanuni za kamati hiyo, wakaweka miongozo ya kamati hiyo. Na kumbuka, mabadiliko yote ambayo yanafanyika katika jamii husika lazima yanakuwa na changamoto kadha wa kadha. Wapo watu ambao walikwamisha mchakato huo wa ligi kusimamiwa na kamati, lakini yeye akiwa mwenyekiti alisimama imara, ikasimamiwa na kamati na baadaye ikapiga hatua kubwa, ikaenda kusimamiwa na bodi, na sasa tunaona kazi kubwa ambayo imejipa na hadi kufikia hapa kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kutoka Simba Sports Club, Rais Wallace Karia, pokea shukrani zetu na pongezi zetu kutufikisha hapa nafasi ya 4, na tunakuomba kwa juhudi zako zisizochoka utupeleke mpaka nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Hilo linawezekana sana.